Kuendelea kulalamika juu ya tunasema jinsi au familia yako kuwa na matatizo ya unene and kila kitu isikufanye iwe kisingizio cha wewe kuendelea kubaki hapo ulipo. Sawa. Kuna msemo unasema genes inaweza ikawa ina load the gun but your lifestyle ndio kitu ambacho kina pull the trigger. Ndio inawezekana familia yenu ina asili ya unene, lakini mtindo wako wa maisha ndio unafanya uendelee kuwa hapo. Wengine wanasema huyu amelisi kisukari, mwingine wanasema wamelisi kansa, lakini ukichukua huyo huyo kumpeleka huyo mtoto kwenye mazingira mengine ambayo wazazi au walezi watakao kuwa wanamlea hawatakuwa na matatizo hayo, utaona kabisa huyu mtu mtoto hana magonjwa hayo ambayo wanasema ni ya kulisi. Kwa hiyo unajikuta sasa tunalisi lifestyle na tulisi magonjwa. Okay? Jinsi sio tatizo kama diet yako itakuwa vizuri, lakini siku hizo tunatumia kemikali kwenye mafuta, wanatumia kemikali kwenye kupikia, kwenye kula, hawafanyi mazoezi, hawali vizuri, wanakula mara kwa mara, hawapati mwanga wa jua, hawalali vizuri, hawatembei, unajua. Kwa hiyo factors zinakuwa ni nyingi. Okay? Yaani ametangaza hapa Wizara ya Afya ya Kenya imetangaza ongezeko la watu wanaopata na kansa, sawa, 44,000 kila mwaka. Wametangaza tu juzi kati hapa. Okay, Dr. Alice Mary, huyu ni CEO wa National Cancer Institution of Kenya, ametangaza ongezeko la kansa kwa sababu watu hawafanyi mazoezi, watu wanakula vyakula vya hovyo, sawa, watu wanakula matakataka, watu hawali vyakula halisi. Nilikuwa naangalia the storybook ya Wasafi juzi, yani nadhani wangu utabidi ukaiangalie, utagundua watu jinsi wanafanya ili wewe uendelee kununua dawa. So take your